Asante, nafikiri maswali yako ni mawili. Umeniambia kuhusu hali ya kisiasa. Unajua hali ya kisiasa ndani ya matawi ndio ambayo inajenga Chama cha Mapinduzi. Na hii agenda yetu tumeipa nguvu kubwa sana. Tukiweza kujua hali ya kisiasa ndani ya matawi yetu, tutaweza kufanya kazi yetu ya chama vizuri sana, tutapata kujipanga vizuri sana. Sana imani kwamba wajumbe wetu wa matawi leo tutaipata hali ya kisiasa wote kwa ndani ya matawi yetu. Na sisi tuko tayari tupata kufanya kazi kwa vizuri sana. Na swali la agenda kuhusu maadili, hili nalo vile vile tumelizungumza sana, kwa sababu kwenye chama chetu cha Mapinduzi tuna kanuni yetu maalum ya maadili ya Chama cha Mapinduzi, ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hatutopendelea kusikia ndani ya mkoa wetu kiongozi wa chama ambaye ameaminiwa na chama anakiuka maadili, kwa sababu akikiuka maadili itajionyesha wazi kwamba na sisi kwamba hatukumpatisha yale mafunzo wala sisi tumechagua kiongozi ambaye alikuwa hana maadili. Na umezua kuhusu swali la Baraza la Wawakilishi. Kweli tunaamini kwamba ndani ya Baraza la Wawakilishi kuna viongozi ambao wamechaguliwa kutokea ndani ya majimbo ya ambayo yaliotoka kwenda kuwakilishwa kule. Na hili swali la viongozi wa Baraza la Wawakilishi, tunajua kwamba wale ni katika majimbo yetu ya mkoa mjini, majimbo yetu 9 yamewakilishwa ndani ya Baraza la Wawakilishi. Tunao wawakilishi wote 9 na kuna wengine wateuzi vile vile wa nafasi mbalimbali wa ndani ya mkoa wetu wa mjini. Na tunashukuru mpaka sasa hivi tunaenda nao vizuri sana, tunapata ripoti zao na tunawaona jinsi wanapochangia ndani ya vikao vya baraza. Lakini ndani ya vikao vya baraza kwamba kuna mambo yanajitokeza na kwa mengine hatuwezi tukapendelea tukavumilia iwapo kiongozi anakiuka maadili ya Chama cha Mapinduzi. Nafikiria mna historia ya kutosha kwamba kuna kiongozi mmoja ndani ya mkoa wetu alikiuka maadili ya Chama cha Mapinduzi na aliweza kusimamishwa uongozi, na tayari tumeshaondoa kiongozi, amewekwa kiongozi mwingine. Lakini naweza kulisemea kwamba la maadili hili si kama tunazungumza sisi tu ndani ya mkoa wetu. Ndani ya chama chetu sisi tuna kanuni yetu ya maadili ya Chama cha Mapinduzi ya uongozi. Sasa kama kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi anasemea vibaya ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya baraza au ndani ya kikao chake kingine husika chochote, basi na sisi iko haja kulisemea na kulikemea. Nafikiri kwamba maliza swali hili, kumejitokeza swali juzi ambalo tumeliona sote ndani ya Baraza la Wawakilishi kwamba amesema kiongozi wetu ambaye kiongozi anatuhusu katika mkoa wetu ni mjumbe wetu halali wa kamati ya siasa ya mkoa wa Mjini. Amezungumzwa kwa maneno yaliyozungumzwa, sisi wenyewe tumeshindwa kuyaelewa na wala hatujafahamu mpaka sasa hivi nini kimekusudiwa, nini kinataka kifanyike, kwa sababu tumeona kwamba amezungumza kiongozi kwa kauli mbaya sana za kashfa, ambazo kauli alizungumzwa za kuambiwa kiongozi mwizi, tapeli. Nafikiri mtu kama huyo anakuwa hafai kuwa kiongozi wa serikali, na hata katika chama vile vile hafai kuwa kiongozi wa chama. Kanuni zetu za maadili ndio zinapotuelekeza. Sasa amezungumza kiongozi kwa kauli mbaya kama zile. Mimi na imani kubwa sana kiongozi yule, mwakilishi yule wa jimbo la Chaani amekosea. Kwa sababu kasema ni amekosea. Kumbukumbu zetu zinatuonyesha wazi agenda ile ilizungumzwa mwaka uliokwisha, lakini mwaka huu imerejewa tena, na kanuni zao na sheria zao za moja Baraza la Wawakilishi, swali likizungumzwa lifanyiwe kazi na halirudiwi tena. Nafikiri waandishi mnafahamu kanuni zao zenyewe za Baraza la Wawakilishi. Sasa leo tunakuja kuzungumza kwa sifa mbaya sana kuzungumza kiongozi, na ametaja pande 3 mpaka 4. Ametaja pande za wa yatima sijui waliodhulumiwa, ametaja upande wa Mheshimiwa Rais, ametaja upande wa Baraza la Wawakilishi, ametaja upande wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu. Labda kwa kuzungumza mambo aliyozungumza, kuyarudia yote, hata mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi siwezi kuyarudia. Na ametoa agizo. Sasa sijui agizo lile kama kanuni zao za Baraza la Wawakilishi kama zinasihi zinakubalika. Amewaagiza Mheshimiwa Hamza ambaye ni mjumbe wa baraza letu, ni mjumbe wa mkoa wetu wa mkoa mjini. Amemtaja Mheshimiwa Miraji kwamba ni mjumbe wa mkoa wetu, amemtaja Mheshimiwa Shamsi Kigoma ambaye vile vile naye vile ni mjumbe wa mkoa wetu, kwamba hili swala walisimamie wao iwapo yeye akiwa hayupo. Sasa mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu namwambia Mheshimiwa Hamza, namwambia Mheshimiwa Miraji na Mheshimiwa Kigoma ambao waliagizwa ile swala walisizungumze wala halistahili kuzungumza kwa upande wao.
Kwa sababu swali limeshazungumzwa tangu kipindi cha nyuma. Na vile vile ametaja Mheshimiwa Rais. Ametaja Mheshimiwa Rais kwamba ametaja kwamba kwa namnukuu kwamba amesema Mheshimiwa Rais msikivu na Mheshimiwa Rais yeye ni mtu ambaye ni mzuri, ni muungwana. Hawezi akafanya jambo kama hili la kwamba kumdhulumu mtu wala kumnyang'anya mtu. Sasa mimi namwambia Mheshimiwa Nadir, mwakilishi wa jimbo la Chaani, na Mheshimiwa Rais hawezi kusema kauli ya kumuita kiongozi mwizi. Kama kamsifu rais kwamba hawezi kufanya mambo kama haya, na vile vile Mheshimiwa Rais wetu hawezi kumuita kiongozi mwizi wala kumuita kiongozi tapeli. Na pia tumekaa na Mheshimiwa Rais na nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi sana katika mkoa wetu wa Mjini. Ametulea sote. Tunafanya ni kazi vizuri sana. Sasa nafikiri kauli kama hizi alizozitoa kiongozi kama hivi ni kauli ambazo tunaweza kusema kwamba zimeondoa maadili ya Chama cha Mapinduzi. Na ametamka vile vile Mheshimiwa Nadir, yeye kwenye baraza haangalii wana CCM wala haangalii wana chama cha aina chochote. Ajitizame amefikishwa na chama gani ndani ya baraza la wawakilishi. Kapelekwa pale akatetee chama gani? Na ukiangalia Chama cha Mapinduzi ndio chama kinachoongoza serikali ya nchi. Na pale ameenda pale kuwakilisha serikali. Na serikali ya Zanzibar ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kiongozi kama huyu anatamka kauli kama hii, yeye hatazami Chama cha Mapinduzi wala hatazami chama chochote, yeye anaangalia haki tu. Na ameingia kwenye udini kusema yatima. Yatima na shaka neno la Kiarabu kwa mujibu wa Waislamu na Waislamu. Tukiangalia kusema yatima, tunapojua sisi kidini yatima una umri wake, ukishafika bale yatima nafikiri unamalizika. Kwa mujibu wa mtoto ana miaka 21. Sasa akisema yatima yeye basi zote ni yatima, kwa sababu nafikiri katibu wangu hana wazee na mimi si wazee wangu shatangulia, zote wote ni yatima. Sasa nafikiri kiongozi unapozungumza maneno ujiangalie unapotoka unapokwenda. Mimi kwamba nimeona kwamba nimefuatilia baraza la wawakilishi na tumeona kwamba lile swala la wizara ile limepita lote, hakuna sehemu ambayo lilokwamishwa mpaka sasa inapoendelea kwa mujibu inapoendelea.